Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuendelea na nyasia zetu ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira, na yastahiki kwa kila Muislamu ambaye anasoma nyendo za Bwana Mtume Muhammad na nyasia za Bwana Mtume Muhammad aliowasia masahaba wake, na yeye azifanyie kazi nyasia kama zile, kwa sababu alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Wasia mwingine ambao Mtume alimuhusia Abu Huraira akamwambia, wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun musliman, PENDELEA watu kile ambacho unajipendelea nafsi yako, utakuwa ni Muislamu. Miongoni mwa alama za imani ni Muislamu awe amejipamba na tabia ambazo ni mzuri. Muislamu awe ni mwenye kuepukana na kila sifa yenye kutukanika, ikiwa kwa vitendo na maneno. Na wakati unapojipamba na tabia mzuri, basi ni kuwa wewe umepewa kitu bora na Allah Jalla Jalaluhu katika maisha yako. Kwa kuwa Usama ibn Sharik, mmoja katika masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume Muhammad, ma khairu ma utiya al-insanu, kitu gani kibora ambacho mwanadamu alichopewa? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu akimwambia, khuluqun hasanun, kitu bora ambacho kwamba anachopewa mwanadamu ni tabia mzuri. Unapopata tabia mzuri, basi wewe umepewa zawadi ambayo ni bora. Kwa hivyo ni kila mwanadamu ahitajika ajipambe na tabia mzuri kwa vitendo na maneno, awe ni mtu ambaye kwamba kila analolifanya ni zuri. Wakati huo utakuwa wewe ni mwenye kupendeza katika jamii, bali jamii itapata amani. Jamii leo imekosekana amani kwa sababu ya watu tabia mbaya. Ukiangalia waivi ni tabia mbaya, ukiangalia wazinifu ni tabia mbaya. Kila tabia mbaya imemena katika jamii yetu, ndio jamii ikakosa amani. Kwa hivyo moja katika tabia mzuri ni mwanadamu ampendelee mwendani wake kile ambacho kwamba anachojipendelea nafsi yake. Na unapotaka kuepushwa na moto uingizwe peponi, basi umauti ukujulie hali ya kuwa wewe yuhibbu an yu'ta ilayhi, unapeana, walyati ila nnas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, uwafanyie watu kile ambacho kwamba unachohitaji wewe ufanyiwe, kwa kuwa Mtume ametuambia ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, pendelea watu kile unachopendelea nafsi yako, ni moja katika tabia mzuri. Na wakati huo utakapopendelea mtu kema kile unachojipendelea nafsi yako, takun musliman, utakuwa ni Muislamu. Kwa hivyo tujipambane na tabia mzuri kwa matendo na maneno, na tusaidieni watu kile ambacho kwamba tunahitaji sisi tusaidiwe nacho, wakati wote tutakuwa Waislamu. Asadallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.